Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati mzuri wa neno unaotupa. Tunakushukuru sana kwa mafuta ulioachilia siku ya leo. Endelea kutuhudumia Roho Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tupo tayari kupokea kutoka kwako na kufundishwa na wewe yale mafuta uliyoachilia na thawabu uliyoachilia katika neno la leo. Baba, naomba nguvu zako zituatamie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Basi kichwa cha somo la leo utaandika kuaminiwa na Mungu. Kuaminiwa na Mungu. Mara nyingi sana tumekuwa tukiwafundisha watu imani. Tumekuwa tukiwafundisha watu imani, namna ya watu kumwamini Mungu. Tumekuwa tukifundisha mara kwa mara. Haleluya. Hata msisitizo wa Biblia ni kwamba watu wa Mungu watembee katika imani, watu kumwamini Mungu. Lakini kuna kona muhimu sana inayotukosesha mengi. Ni kona ambayo inahusisha sisi kuaminiwa na Mungu. Haleluya. Ni kama hapa unayeona, wewe unaweza ukaniamini, lakini mimi nisikuamini. Kuna madhara sana ya wewe kuniamini afu mimi nisikuamini. Bado inaleta madhara kwenye kupokea kutoka kwangu, kwa sababu mimi sikuamini. Lakini najua kabisa mapambano ya waumini wengi wanaotamani kumuona Kristo Yesu katika maisha yao, wanajitahidi sana kuendelea kuzikuza imani zao kumwamini Bwana. Haleluya.
Amen.
Lakini ni mara chache sana tunahimizwa na kukumbushwa kuweka juhudi ya kutengeneza mazingira ya sisi kuaminiwa na mbingu. Haleluya.
Amen.
Ni requirement, ni uhitaji wa mbingu kwamba ziwaamini ama Mungu awaamini watu wake. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana tutasoma kwenye maandiko hapa. Mungu kuna nyakati ambazo anasimama anajivunia juu ya mtu fulani anayemwamini. Lakini ukweli ni kwamba Mungu pia hufanya kazi na wanaompenda. Anasema wampendao. Hao wampendao kwa lugha nyingine ni watu ambao yeye Mungu anawaamini. Mungu akitaka kunituma nije nifungue kanisa HVC Sinza, kabla hajanituma lazima aniamini. Na mimi lazima nilinde kuaminiwa na Bwana. Ninapoendelea kutengeneza mazingira ya kuendelea kumwamini Bwana, lazima ni pia nitengeneze mazingira ya kuendelea kuaminiwa na Bwana. Haleluya. Kwa leo katika somo letu la leo litatupa upande mwingine muhimu sana kwenye maisha yetu, kwamba tutaanza kuwa na shauku pia ya kutengeneza mazingira ya kuaminika na Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mazingira ya kwamba Bwana atutume. Mazingira ya kwamba Bwana anapoiangalia Tanzania aseme ya kwamba pale pana mtoto wangu anaitwa jina fulani ambalo ni jina lako.
Amen.
Tuone katika kabineti ya mbinguni, katika kabineti ya mbinguni inapotaka kufanya jambo fulani la ushindi katika nchi, ama jambo fulani la ushindi kwa watu fulani, ama kwa kundi fulani la kiroho, jina lako liwe linatajwa kama mmoja watakaosababisha mambo ya kimungu kutokea. Lazima Mungu akuamini.
Amen.
Lazima Mungu akuamini.
Amen.
Na una uwezo kabisa wewe ukawa mtu wa imani sana, lakini usiwe unaaminika. Usiwe unaaminika. Madhara yake ni nini? Madhara yake nini? Huwezi pokea vitu kama hauaminiki. Kuna watu wengine Mungu akitaka kuwapa gari haamini kama watapokea. Haamini kama hilo gari litakuwa ni sahihi kumpa huyu mtu. Haaminiki mtu. Haleluya. Sasa nataka twende tukasome katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza tutasoma yote. Naomba msomaji utasoma Ayubu sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza.
Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Ndiyo.
Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita waumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo siku hizo za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyoosha mkono wako sasa uyagusa hayo yote alionayo, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Bali Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Ilitukia siku moja hao wanaye na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, jumbe ukamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao. Naam, wameua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia wakaenda nao. Naam, wameua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa kila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nao ikaangukia hao vijana, nao wamekufa. Na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, na jina lake na jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Haleluya.
Tunaona tena sura ya pili. Nataka tuangalie sura ya pili. Sura ya pili, ukianza ule mstari wa kwanza, anasema tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi? Shetani akajibu Bwana na kusema, akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku huko. Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Hapa baada ya kuwa ameangamizwa, tunaona Mungu anaendelea kujivunia Ayubu. Halafu mstari wa 4 anasema, shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliye nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Ngozi kwa ngozi, ngozi kwa ngozi. Halafu mstari wa 5 anasema, lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia shetani, tazama, yeye yupo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi shetani akatoka mbele ya uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Angalia, tunaona kuanzia ile sura ya kwanza Mungu anamtambulisha Ayubu. Hivi unajua majina yetu yameandikwa mbinguni, eh? Una uhakika? Unajua muda mwingine Mungu anaweza akawa anapiga story afu jina lako linatajwa. Ni rahisi sana kusema duniani kuna wangapi mpaka nitajwe mie? Sikia, linaweza likawa linatajwa mara kwa mara tu kwa sababu zisizojulikana. Linaweza likawa linatajwa mara kwa mara tu. Ukajiuliza, hivi kati ya watu wote natajwa mimi tu? Nilishaambiwa hapa kama mara mbili imetokea. Mara ya kwanza na mhoji mchawi mmoja, aambiwa unajua Lucifer anakuchukia sana. Nikawa ananichukia, anasema hivi, akanieleza chanzo cha kunichukia. Anakumbuka mwaka fulani ulifanya hiki na hiki na hiki na hiki. Unajua nini kilitokea? Anakuchukia sana. Ah, okay. Macha endelee kunichukia. Lakini hata hivyo imebidi tuje kwako kwa sababu kwako hakuwezi. Sasa unajiuliza, hivi shetani kati ya watu wote hao uniongelee mimi, niko peke yangu? Na ndivyo ilivyo hata mbinguni. Unaweza ukajidharau, lakini jina lako kumbe linatajwa kila siku. Wanalitaja. Nyie mmemwona mtu fulani leo kapendeza, kashajiandaa, naenda wapi? Kanisani. Nadhani siku ungesikia hivyo usingeacha kuja kanisani. He, jamani, kumbe mbingu zinajua. Wewe unajua unakuja kuja tu kama unapulizwa na upepo. Inajulikana kwamba umekuja leo. Halafu mbingu zinasema ameenda, ameenda, ameenda. Halafu muda mwingine mbingu zinasimama zinamuuliza shetani, umemuona binti yetu fulani? Ama umemuona kijana yule? Anampenda Mungu wake, ni mwadilifu, ana hofu ya Mungu. Huwezi ukamwambia chochote juu ya kutembea na Mungu katika siku zake zote. Shetani anasema hamna. Yule si kwa sababu yeye ni mwimba kwaya ndio maana. Anasema hapana. Sababu sio kwamba mwimba bendi, ananipenda mimi.
Ni Mungu huyo anajivunia na wewe. Anajivunia kwa sababu mbalimbali zisizoweza kujulikana leo, yuamkini Mungu anajivunia na wewe. Hata Ayubu alikuwa haelewi kinachoendelea. Yeye Ayubu alikuwa anaendelea na shughuli zake kama ambavyo mimi na wewe tunaendelea na shughuli zetu. Lakini kumbe jina lake mbinguni lilikuwa linatajwa tajwa, hata yeye mwenyewe alikuwa hajui. Kama hivi ambavyo wewe jina lako linaweza kuwa linatajwa tajwa, kumbe hujui. Na ni rahisi sana kutokujua na ni rahisi sana kubishia. Kuna mazingira ambayo unaishi, unaweza hivi Mungu awe ananitaja na huku Uswahilini nakokaa. Kweli Mungu acha kuwataja wa magorofani aje nitaje huko. Hata Gideon alisema kwamba shujaa, nimejifunika hapa kwenye shinikizo na pepeta, nina chini ngano chini ya mwaloni, unanihitaji shujaa? Ni rahisi sana kujiona haujulikani, lakini nakuhakikishia Mungu sio mwanadamu hata achanganyikiwa akiwa na watu wengi. Kama idadi ya nywele zako anazijua, atashindwa kujua wewe na jirani yako? Anatujua, anatuelewa vizuri. Hata leo anajua tupo hapa kumwabudu yeye, anatujua kwa majina yetu. Kwa majina yetu. Huwezi jua unaitwa jina gani mbinguni kwa siku ya leo, huwezi jua unaitwa jina gani. Kwa sababu yamkini tuliotakiwa kuja hapa ni watu labda 400. Lakini kuna wengine wamefunga kabisa safari, wameishia njiani, wamerudi. Kuna wengine yamkini walikutana na vita kama ya kwako kuja, lakini walipofika sehemu wakarudi. Kuna wengine wanarudia hadi hapo mlangoni anarudi. Lakini wewe umeweza kuja kwenye ibada, hujui kupita kuingia kwako kwenye ibada, hujui mbinguni leo unaitwa jina gani. Kwa mbingu yamkini linajivunia wewe leo. Kwa nini Ayubu alikuwa anaongeleshwa, jina lake linatajwa? Kwa sababu mbingu zinaeleza vile ambapo Ayubu alikuwa anaaminiwa pasipo yeye kujijua. Yaani maisha ya Ayubu yalifanya Ayubu aaminike na Mungu. Mungu akawa anajitamba mbele ya shetani, anajigamba mbele ya shetani. Je, umemuona mtoto wangu kashafika kwenye ibada? Sasa kuaminiwa, shetani anasema hivi, hapana, wewe ni kwa sababu umemzingira sana vitu vyake ndio maana yuko hivyo. Akasema hapana, sababu za kubarikiwa ni nini? Ukiangalia hapo haraka, sababu za Ayubu kubarikiwa ni kuaminiwa. Aliaminiwa ndio maana amebarikiwa. Vitu vyake vililindwa kwa sababu ameaminiwa. Sasa kuna mambo muhimu sana ambayo mwanadamu anatakiwa aelewe ya kwamba Mungu anataka kuwaamini watu wake ili afanye. Mungu ana miradi mingi ya kuifanya. Hata hapa unapoona hili kanisa hili ni mradi wa Mungu, sio wa mwanadamu. Hili kanisa sio la Pastor Myamba, hii sio mali ya mwanadamu, ni mali ya Mungu mwenyewe. Sisi wengine tumeaminiwa. Ameanza kuaminiwa Pastor Myamba kama kuhani, lakini wapo wengine ambao ni wewe umeaminiwa kusimama kukamilisha kazi ambayo Pastor Myamba ameweka, mkafanye kazi pamoja, umeaminiwa. Je, swali linakuja, ni ukweli hapa wote tulipo tunaufahamu ya kwamba Mungu ametuamini? Na je, tunaichukulia thamani ya kuaminiwa kwetu tunapoenda mbele za Bwana? Hilo ni swali la kujiuliza siku ya leo kwenye ibada ya leo. Lakini pia ni tupate nafasi ya kujiscan. Ukijiscan kweli Mungu atakuwa anakuamini. Upate kuelewa ya kwamba hivyo, najua kwamba kuna majukumu ambayo ulitakiwa uyafanye hapa kanisani na Mungu akakuamini, ambapo hukufanya ukapoteza uaminifu kwa Mungu. Mimi nimeona vinara vya watu kwa macho ya rohoni vikiondolewa. Nimeona kwa macho ya rohoni vikiondolewa. Mungu anaondoa kinara.
Hivi hivi watu kujiona kawaida. Mungu anakuamini kwa kitu hiki, halafu usiposimama kinara kinaondolewa. Unaanza kuona mambo hayaendi kama mwanzo kwa sababu Mungu alivyokuamini haukusimama. Hapo tumeangalia tu kwa sehemu ndogo Mungu anavyomtambulisha Ayubu kama mtu anayemwamini. Tena Biblia inasema hakuna mtu kama huyu. Hakuna, hayupo. Mwadilifu, mnyenyekevu, mwenye kumpenda Mungu, mwenye kuepukana na uovu, hakuna zaidi ya huyu. Hata ukiangalia yeye mwenyewe unaona kwamba anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Anasema yuamkini ametenda dhambi. Kama watoto wake anawatolea sadaka, yuamkini ametenda dhambi, vipi yeye atakuwa anatubu kiasi gani kwa siku? Atakuwa anajitakasa kwa namna gani kwa siku? Swali linakuja hivi, ni ukweli kanisa linaelewa ya kwamba kila unachokifanya kinatengeneza kuaminika kwako kwa Mungu? Yaani Mungu anakuamini. Kwa mfano, mimi ninapokuwa labda niko sehemu, huwa napiga simu kanisani. Napiga simu kanisani. Huwa naamini. Yaani naanza kumpigia simu mtu ambaye naamini atakuwepo kanisani. Na top 3, top 3, na top 5, na top 10. Nani anaweza kawepo kanisani? Hebu anza piga hizi simu tatu. Anza na huyu na huyu na huyu. Hawa watu wameaminiwa ya kwamba lazima 90% watakuwepo kanisani. Wakikosekana hao naongeza wengine wawili top 5. Wakikosekana wanasema hebu ongeza wengine watano, hao tunapiga tu, hatuna uhakika. Kuna mwingine anambia huyo usijisumbue. Huyo usipige, hayupo. Yaani unasema tu hayupo. Yaani akija ndio mnasema huyo amekuja, yaani kama umeme unavyorudi. Maana yake nini? Kuna watu wa kuaminiwa. Kama unaaminiwa ndio unatumika. Hauaminiwi hautumiki. Sasa tunapokuja kwenye nafasi zetu kwa Mungu, wengi tunataka kutumika, lakini bado hatujaweka vigezo vya kuaminika. Nilienda sehemu, mchungaji ananiambia hivi, nataka mafuta ya nguvu ya Mungu kama yanayo operate kwako. Hivi nafanyaje? Nikauliza ya nini? Ya nini? Unajua nikiwa nayo hapa katika mkoa huu, lazima tutaheshimiana. Oho. Kumbe nataka mafuta ya kuheshimika. Huyu mtu nadhani ataaminiwa Mungu aachilie mafuta. Nikamuuliza, unadhani haya mafuta ni ya Pastor Myamba? Pastor Myamba hana mafuta. Haya mafuta ni ya Mungu mwenyewe. Ili yaje kwako lazima Mungu akuamini. Ukibeba ajenda, aamini ya kwamba ile ajenda inaenda kutokea kupitia wewe, utapata mafuta. Swali, je, naaminika? Ili niweze kutumika lazima niaminiwe. Yaani Mungu aniamini. Kumwamini yeye ni jambo la kwanza. La pili, mimi kuaminika na yeye. Kwa nini watu hawabarikiwi? Wengi hawaaminiwi. Wengi hawaaminiwi. Wale waliosikiliza ibada ya leo yaanza siku na Bwana, nilikuwa kwenye maombi naombea hawa watu ambao wanajitoa kwa ajili ya safari ya Mwanza. Alafu Mungu akanisemesha akasema hivi, nitapitisha vingi zaidi kwenye ile madirisha ambayo watu wameyasababisha yawe wazi. Kuna watu wamefunga madirisha yao wenyewe. Unakuta hata fungu la 10 hatoi. Ukielewa tu protocol za jinsi ambavyo Mungu anapitisha fedha zake kwenye kuyazungusha mambo yaendelee. Mungu akija akikupa wewe shilingi 100,000, ya kwako ni shilingi ngapi? Akikupa shilingi 10,000 ya kwako ni shilingi ngapi?
Ile shilingi 1,000 ni sehemu ya Mungu katika kila alichokupa, ana sehemu yake. Na ndio maana ukitoa unapata thawabu ya uaminifu, sio ya kumpenda Mungu. Ya uaminifu. Kwa sababu ya kumpenda Mungu inatoka kwenye ile 90% inayobaki, lakini ile 10 ni ya uaminifu. Sasa unajiuliza ni wangapi waaminifu mbele za Bwana? Unajikuta wengi sio waaminifu. Yeye amejiwekea tu kwamba mimi ikija 100,000 ndio nitatoa fungu la 10 10,000. Hizi nyingine zote nakula, nakula, nakula. Kwa hiyo unajikuta wewe sio mwaminifu, hauaminiki kwa Mungu. Sasa kukitokea project kubwa katika kazi ya Mungu, ile project kubwa Mungu akitaka kusababisha fedha kuiendea kazi ya Mungu ama kuiendea kufanya jukumu lake, Mungu anaenda kwanza kuwachagua anaowaamini. Alafu wale anaowaamini anaenda na wabariki kutokana na vile anavyoamini. Anajua kwamba huyu hata nikimpa milioni 10 atakuwa na uaminifu wa kutoa milioni 1. Kazi ya Mungu inasonga mbele. Lakini huyu huyu usipitishe hapo. Umeliwa baba. Usipitishe. Atakula. Hata ya juzi alikula. Malaika anasema hata wiki iliyopita alikula huyo. Haaminiki. Kanuni ya Mungu iko hivi. Ukifungua kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari ule wa kwanza, hebu soma pale. Mwanzo 12 mstari wa kwanza anasemaje?
Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza nasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Angalia hiyo kanuni. Anasema hivi, nitakubariki, nitalikuza jina lako, lakini kwa kanuni kwamba lazima na wewe ufanyike nini?
Baraka.
Baraka. Sasa wewe unatakiwa ufanyike baraka mahali popote unapotakiwa kufanyika baraka.
Amen.
Inawezekana kwa unatakiwa ufanyike baraka kanisani, inawezekana kufanyika baraka kwenye familia yako ama kwa majirani zako, yaani imradi tu uwe mwepesi wa kufanyika baraka sehemu nyingine. Kwa hiyo inamaanisha jirani yako akisikia njaa. Mmesikia mfano huu hapa. Huyu mtu ambaye alikuwa anadaiwa hela, alafu mtu tu amewaza akaamua kumtumia fedha, amefanyika kuwa nini? Baraka. Lazima na yeye abarikiwe. Unaweza kukuta ya kwamba kuna wepesi wa kufanyika baraka pale mtaani kwenu, kuna mtu ana njaa, unasukuma kabisa kampelekee kitu. Mungu hakutaka kutengeneza historia ya kumlaza njaa yule mtu, lakini amekutuma wewe, hujapeleka, unajivuta tu, unajivuta tu, umekuwa mzito wa kufanyika baraka kwa watu wengine, unajikuta Mungu anashindwa kukuamini. Akwambia mpelekee leo shilingi 2000 umpe, au 10,000 umpe, au 20,000 umpe. Wewe unasema nitampa kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Mtu mpaka anaana njaa, siku tatu anaana njaa. Kesho na kesho kutwa Mungu hawezi kuachilia fedha kwa ajili ya watu wengine. Kila baraka unayopewa wewe inayokuja mikononi mwako, jifunze kujua kwamba sio ya kwako peke yako. Kuna nafasi inaweza ikataka iamriwe iwe baraka kwa mtu mwingine. Unapozidi kuwa mwepesi, unazidi kutumika. Mungu anapozidi kukuamini, anazidi kukutumia zaidi. Jifunze kufanyika baraka. Uwe baraka kwa watu wengine. Uwe baraka kwa ufalme. Mungu akikusemesha kwamba peleka kiasi fulani kanisani kama sadaka, usiwe mzito. Jifunze kuwa mwepesi. Hiyo ndio maana kufanyika baraka, ili uzidi kubarikiwa. Na unapofanyika baraka kwa kidogo, Mungu anakuamini kwa kikubwa. Ukigoma kufanyika baraka, unagoma kutumika. Jifunze kuaminiwa na Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana kuna siku moja mtu mmoja alikuja akaniambia, baba, yaani nashukuru niko tayari kuanza upya. Nikamwambia sawa, karibu.
Tukamuongoza sala ya toba, akarudi akaanza upya. Baada ya muda tena akaacha wokovu, akaendelea na mambo yake. Bora hata mtu awe ameenda kanisa jingine, tunasema huyu aliondoka kidogo, alikuwa anamwabudu Mungu hata huko aliko, sio mbaya, lakini anaacha kabisa. Baada ya muda kidogo anarudi tena kuanza upya. Tunamuongoza sala ya toba, anaanza upya tena. Kaambia sikiliza, unajua hamna kinachopungua, lakini kuna namna unakosa kuaminiwa na Mungu. Wewe kwa nini mbona kidogo tu umeacha wokovu? Kidogo tu umerudi nyuma. Hebu aminika na Mungu. Jifunze kuaminiwa. Hello. Unaaminika sio kwa kikubwa, anza kwa kidogo ulicho nacho. Haleluya. Mwambie jirani yako, kuaminika anza na kidogo ulicho nacho.
Kuaminika.
Hicho hicho Mungu atakikuza. Muulize jirani yako, wewe unaaminika? Muulize, Mungu akitaka kupitisha baraka kwa ajili ya mtu mwingine, unaaminika? Huwa zinaenda hizo baraka? Mungu akikutuma wewe ndo kamuombee mtu, huwa unaenda? Kuna watu waongo kweli hapa. Na kuombea mpendwa, na kuombea. Ukiona anasema, unajua niliomba jana kwa mzigo, kwa mzigo, kwa mzigo. Na wakati hajawe, yani yeye mwenyewe kwanza alilala, yeye mwenyewe hata kujiombea. Ila akija anataka kuonyesha kwamba yeye kiroho yuko vizuri. Sikia nikwambie, utamdanganya jirani yako, lakini huwezi mdanganya Mungu. Jifunze kuaminiwa na Mungu. Ukiona msukumo wa kumwombea mtu, sidhani ni wewe umeamua, ni Mungu ametaka umuombee yule mtu. Omba. Unavyozidi kuaminika kumwombea mtu huyo, Mungu anazidi kukupa watu wengine wa kuombea. Baadaye anakuja kukupa huduma kubwa. Lakini jifunze kuaminiwa. Haleluya. Jifunze kuonekana kwamba Mungu akituma mambo yanaenda kutokea. Usikubali jambo liharibikie mikononi mwako. Haleluya. Kuna watu hawataki hata kutumwa. Hawataki kutumwa kabisa. Hawataki. Yaani kuna wengine wanataka kuona mambo yakitokea. Hapa hawapo, lakini kuna wale watu ambao wanahamaga makanisa. Wakiona tu kanisa lina ujenzi, wanahama, wanataka waende kanisa ambalo lenyewe halina matatizo. Akifika tu akianza kusema hivi, jamani hapa wana nani ujenzi, baada humuoni akiondoka amebeba amekunguta na miguu kabisa, sema ujenzi mimi hapana. Ndio maana mkuta hata yeye mwenyewe kwenye nyumba yake anajenga kwa kuhangaika. Jifunze kufanyika baraka. Usitake tu kwenda mahali unatafuta mahali ambapo amekamilika. Hapana. Ukifika makanisa mengi hatujakamilika, tuna mambo mengi. Ukifika ulize hivi, hapa kitu gani ambacho Mungu anaweza kanituma hapa? Haleluya. Kataa tu kwa muumini wa kawaida. Tamani sana kutumwa. Na anayekutuma sio Pastor Myamba ama uongozi wa kanisa. Mungu ndo anayekutuma. Je, upo tayari kutumwa? Haleluya. Unaweza ukatumwa kifedha, unaweza ukatumwa kihuduma, sawa sawa. Hao unaona wamevaa uniform hapa na wao wametumwa kuja kutuimbia hapa ndio ibada iendelee. Wasipokuwepo tayari ibada iko nusu. Haijakamilika. Sawa sawa. Ni kama viungo vya Kristo. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo, tunakamilishana. Je, wewe ni mwaminifu? Kuna mtu mmoja pale Mbutu anamwambia kila siku, naambia wewe utafanikiwa kwa shida sana, na si ajabu ukafa usifanikiwe. Kwa sababu gani? Hauonei shauku nyumba ya Bwana. Yaani yeye akipewa kitu kwenye mikono yake lazima kiharibikie kwake, ila vya kwake anafanikisha. Nikamwambia hiyo itakufanya upate shida, jirekebishe. Nyumbani kwako yanafanikiwa, kwa Mungu yanafanikiwa. Wengine hawakubali hata kutumwa. Yaani Mwanza haendi, wala kushika mapepo ya Mwanza haendi, wala kutoa ndani ya Mwanza hatoi. Yaani anataka kusikia shuhuda za nini kilitokea. Je, Mungu akuamini? Mtu anaweza kumtumia, Mungu anaweza kumtumia mtu huyu mmoja kufanya kazi kubwa.
Kuaminiwa na Mungu. Haleluya. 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 Kuna mapepo mengine yataondoka utakapoaminiwa na Bwana. Baba, gari, nipe gari, nipe gari. Mungu anauliza la kazi gani huyu mtu anaomba? Gari la nini? Baba, nipe nyumba ya nini? Kama umeshindwa kuaminika kwa kidogo kwa ajili ya ufalme, unaomba gari la kazi gani? Lakini Mungu aone mahangaiko yako kuhangaika kutaka kuwahi ibada. Alafu naambia Mungu naomba gari, utalipata. Lakini kuna wengine hawapewi kwa sababu hawaaminiki. Kuna wengine wakipata gari hapa huwaoni. Hivi najua kwa nini safari ya wana Israeli ilikuwa miaka 40? Mungu alikuwa anataka kuwaamini. Unajua ni ngumu sana kumwamini mtumwa ambaye hajawahi miliki vitu vyake. Wana wa Israeli walikuwa watumwa. Unawaamini vipi watakapofika kwenye nchi inayomiminika maziwa na asali? Wako tu barabarani kwenye jangwa namna hiyo, wanapigwa na jua na bado wameenda wametengeneza sanamu ya ng'ombe. Hawa watu ukiwapeleka kule moja kwa moja, yaani mtu ambaye alikuwa anakula kama mtumwa umpeleke akawe bosi kwenye gorofa, unadhani hapo utaona nini cha ajabu hapo? Ataonekana Mungu hapo? Hivi najua kuna watu kama hamtatengeneza hali ya kuaminika, unajua kuna watu unaweza ukashangaa umekufa maskini. Naomba niongee ukweli. Usiwe na tumaini kama haujajua njia ya kutoka kwenye hilo tumaini. Haleluya. Hebu muaminishe Mungu ya kwamba wewe upo kwa ajili ya ufalme. Mafanikio yako ni kwa ajili ya ufalme. Kuna watu wanaomba Mungu awafanikishe, lakini kwa kidogo alicho nacho hakina nafasi kwenye ufalme. Usikubali kufa maskini. Mwambie Mungu akusaidie. Uwe mwaminifu kwake. Haleluya. Unajua kwa nini kuna watu wengine wakibarikiwa hawarudi? Watu wengine wakibarikiwa hawarudi. Muhakikishie Mungu ya kwamba akikubariki hutamwacha. Mwingine baraka kidogo tu. Makanisani humu tumetulia, kuna mambo mengi. Kuna 3% wamekaa hivi. Yaani wanampenda Mungu. Yaani wamekaa wanampenda Mungu. Kuna ka asilimia fulani hivi, nakumbuka kule zamani kule shuleni tulikuwa tunafanya mbio. Unapiga goti, ikipulizwa filimbi unafanya. Mnakumbuka? Wangapi mnakumbuka mchezo? Unaanza unasema wote pigeni magoti, mnapiga. Halafu na sio wanasema ni kwenye mstari. Kaa tayari ndio umefanya hivi. Ndio unaondoka. Sasa kuna watu hapo kanisani, yani wako hivi. Yaani anasubiriwa abarikiwe. Anasubiria apone. Sasa Mungu akigundua kwamba huyu amekaa hivi apone ili aondoke, kichomi hakitoki. Sawa sawa? Kichomi akifanya nini? Yaani kuna mtu akibarikiwa leo humuoni kesho hapa. Niaminini mimi nahudumia watu. Kuna sura fulani hivi nikizionaga tu sikio zinaingia. Najua leo huyu hajalala leo. Hajalala leo huyu. Na kweli tu atakuja atasema baba naomba nikuone kidogo kidogo. Yaani unajua huyu kabanwa yeye mwenyewe kwa maisha yake ya kawaida kwamba aje amlilie Mungu hivi, aseme nimekuja leo kusema neno moja tu na kupenda. Si ndio mnavyoimbaga? Ila nina neno asante. Wewe si wote wamekuja kwa ajili ya asante. Watu wamekaa kimtego, wamemtegeshea Mungu mtego namna hii. Unase ta umuoni. Watu wa namna hiyo miujiza inakuwa migumu. Hapa kigeuka anasema mchungaji hana upako, kanisa halina upako, kumbe wewe mwenyewe umekaa kimtego, huaminiki. Haleluya, huaminiki. Usipoaminika hauwezi barikiwa. Kuna mtu mmoja anielewa?
Na bahati mbaya sana kutokuaminika, unaweza kuwa unakaa hivi, Mungu anachunguza moyo, anaijua nia. Unaweza kuwa umekaa namna hii, umejisahau kabisa kwamba huaminiki. Yaani umejisahau. Yaani umejisahau, yaani ukikaa hivi, yaani unajisahau. Unajua unaweza kuwa mwizi hadi ukajisahau. Unaweza ukajiibia hadi koti lako. Ukaliba kwenye nguo ukalipeleka ndani. Watu wanajua unaanua, kumbe unaiba. Unafika ndani unakuta la kwako. Yaani unajua kuna wizi wa namna hiyo. Maana yake nini? Unajisahau. Lakini mimi nakuhakikishia mahali hapa yapo makundi ya watu wengi. Wapo watu ambao wamekuja kumpa Mungu ibada. Sawa sawa? Na ndio hao tunaona hata wakati wa kusifu na kuabudu kuna hali ya bubujiko, wanaomimina moyo kwa Bwana. Lakini kuna mwingine anaenda ana uhitaji lake ambalo sio kosa. Kwenda mbele za Bwana uhitaji sio kosa. Hata Hana alienda mbele za Bwana anahitaji mtoto. Lakini swali linakuja, huyo Hana aliyeenda pale kutaka mtoto, alipopata mtoto alikuwa mwaminifu sio mwaminifu? Hakumrudisha Samueli hekaluni. Ungekuwa wewe katoto kadogo kameacha kunyonya ukapeleka hekaluni ukaage kabisa kwa Eli, nilisema nitakuzalia Bwana kwa Eli, utaweza wewe? Si ndio unaweza kaanza kupiga maneno ya uongo. Anambia naomba amaliza kunyonya kidogo, kuna vitamini hazijanyonya vizuri. Kidogo aanze nasari tu, ajue tu hata kwa mikono ikaze kidogo, miguu ikaze kidogo, subiri kidogo, akwekwe kidogo, afike darasa 7, subiri form 4, subiri ngoja aoe kabisa, ngoja apate watoto, subiri kajukuka. Yaani ungepiga mpaka anazeeka. Kuna watu angemdanganya Mungu mpaka Samueli yuko namna hii. Ila anataka kufa sasa, baba nimekuletea huyo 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 huyo. Yaani kuna watu kuna wengine wameweka nadhiri kwamba Mungu ninaomba mimi nitatoa sadaka kwa ajili ya kitu fulani. Lakini wakipotea wamepotea. Na akija yani unakuta yani unajiuliza. Unamkuta mtu anacheza namna hii, amesahau kabisa kwamba aliweka nadhiri. Mbona mwanga, mbona huyu? Mbona kanisa linamdai huyu? Mbona anadaiwa huyu? Lakini amejisahau. Kwa sababu kuna vitu amevizoea. Lakini Mungu akikuamini anakutumia. Kuna baraka, Mungu anakubariki ili ufanyike baraka kwa kuwa amekuamini. Haleluya. Na kuna maombi anaweza asijibiwe, sio kwamba Mungu hataki kujibu. Ile tu maandiko amesema ombeni nanyi mtapewa. Usidhanie vinakujaga tu. Kuna vitu vya ndani, kuna vitu vingi inabidi viongezewe hapo. Hawezi akakupa kama hakuamini. Mungu anajua kabisa. Unajua Roho Mtakatifu anatafuta ushirika na sisi. Sawa sawa. Anatamani watu wake wanakuja kwa lengo la kumwabudu, vingine vile ni kwa ziada. Ufalme wa Mungu kwanza. Lakini bahati mbaya watu wanakuja kwanza na ziada, ufalme wa Mungu baadaye. Sasa mtu namna hiyo akiomba hapokei. Mungu anajua kabisa ni wewe ukiomba, ukipewa gari wewe. Gari ukipewa wewe. Wakati wa ibada utakuta umefungua malango yote pale Coco Beach, umekaa unakula mihogo. Wenzako wanaendelea na ibada. Mungu anachungulia mwisho kabla ya mwanzo. Anaona nia yako kabla ya maombi yako. Anapiga X maombi yako. Unaanza kusema Mungu uko wapi? Funga siku 70, piga X. Funga siku 300, Mungu anapiga nini? X, kwa sababu amekuchungulia mwisho, ameona hali ya kutokuaminika kwako. Lakini mtu mmoja akitengeneza kuaminika leo, utakuwa mtu mkuu sana. Ukuu wako ni Mungu anayeinua. Mungu ndiye anayewanyanyua watu kutoka mavumbini, anaenda kuwaketisha na wakuu. Lakini Mungu kabla ya kuketisha kwenye kiti hicho lazima akuamini. Na ndio maana Mungu alishawashusha wafalme chini kwa sababu hawajaaminiwa. Aliwashusha kwenye viti vyao, akampandisha anayemwamini. Na ndio maana alimshusha Sauli, akasema nimejipatia mfalme katika nyumba ya Yese. Huyo ninamwamini ataenda kuyatimiza mapenzi yangu kweli kweli. Akasema hivi, Samueli, chukua mafuta, twende ukamwanoint mtu, twende ukammiminie mafuta mtu.
Unajiuliza kwa nini Sauli ameshindwa kupambana? Sauli ameshapoteza uaminifu. Umeambiwa nenda ukaue Amaleki wote. Wewe unaenda unajichagulia, unasema hili lina nguvu nguvu litakuwa linapasua kuni. Twende wewe usimue, wewe usimue. Huyu hapa, huyu hapa, huyu kuna vijana kule, huyu watamuoa. Twende wewe. Huyu hapa, huyu hapa atenda kuwa mfagizi, twende. Na huyu Agagi, msimue. Msimue. Na hawa ng'ombe watenda kutolewa sadaka. Twende tu. Hawa huyu amenona, hako kaliko kanachechemea, ako ua. Mungu amesema nini? Ua wote. Ili uaminike na Mungu lazima uliache la kwako ulishike la nani? La Mungu. Atakuamini kwa vikubwa zaidi. Agagi anafika pale, anaonekana yuko sehemu ambapo maelekezo ilibidi alishakufa. Imekuwaje Agagi yuko pale? Sauli tunasikia ng'ombe wanalia huko, mo mbuzi wanalia me me. Kuna nini hucho? Ambia hawa nimewabeba wale walio nona nona, nimpelekee Bwana dhabihu ya kuteketezwa. Akasema je, Mungu hupendezwa na dhabihu ya kuteketezwa kuliko kutii? Anasema utii ni bora kuliko nini? Kuliko dhabihu. Utii ni nini? Ni hali inayoonyesha kuaminika. Akasema sasa sikiliza Samueli, usimlilie Sauli kwa maana nimemkataa. Usimlilie tena kwa maana nimefanya nini? Nimemkataa. Kuna namna unaweza kukataliwa kwa kutokuaminika. Umepambana, Mungu amekupa hiki, unakula chote. Unafanya hivi, ndio maana mimi siku moja, mnakumbuka hapa siku moja niliongea hapa. Niliongea hapa, watu wengine wanadhani wakunielewa. Nikamwambia nyinyi wana muziki, nyinyi wapiga vyombo, mimi siwaamini. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Mnakumbuka eh? Niliyomnyoshea kidole yuko wapi? Yuko wapi? Sikia niwaambie. Mimi nikikwambia sikuamini, sikuamini. Sikuamini. Kuna nyakati Mungu anaweza akaja akaniambia huyu haaminiki. Haaminiki. Kipindi unaanza kanisa nishamwambiaga mama, nikamwambia mama kati ya watu unaofanya nao kazi huyu mtu simwamini. Akasema inakuwaje? Na nikamwambia mbingu zimenionyesha haaminiki. Haitakuwaje? Nikamwambia mimi nimekuambia tu. Nimekuambia tu ila haaminiki. Ukimwangalia mtu mwenyewe, unauliza na huyu na huyu. Na nikajua kabisa yani hapa hata nikimwambia mama huyu atasema hapana. Nikamwambia wacha nikwambie ili ujue kesho na kesho kutwa ujue nilichokuwa nakiongea. Ikakaa kama miezi kama miwili mitatu hivi. Yeye mwenyewe akaja akasema Nikamwambia mimi sishangai kwa sababu nilishaona. Nilishaona. Kanisa limepitia mapito mengi. Yaani sadaka zikiwekwa pale mtu anachukua anaondoka nazo. Anaondoka nazo. Kabisa anaondoka nazo. Nikamwambia mama, unajua unamwona hivi anavyopendeza, anaiba sadaka. Akasema ha? Nikamwambia anaiba. Akasema akisikia atajisikia vibaya. Nikamwambia sio akisikia atajisikia vibaya, wewe subiri. Lakini wewe anaiba. Imekuwa sasa nimemuona katika maono anaiba. Subiri. Ya kwanza pili, wao wenyewe wakamuona kwa macho. Haya, huyu anaiba. Wanabaki, jamani umeiba. Kama kameshika. Umepata? Mwingine nikamwambia huyu mwizi. Kanisani huyu mwizi anawaibia watu.
Alama ya kwanza, sijasema ameiba. Alama ya kwanza wewe inakuja kwamba huyu Mungu ambaye huyu simwamini, haaminiki. Nikamwambia tena mama, nikamwambia huyu shida huyu. Huyu shida huyu. Na kweli hataki kupita muda mrefu. Anaye akaingia akachukua bahasha ya fungu la 10 akaenda akaificha. Si kwenye nini? Mimi nikaja nikamwangalia nikamwambia umeiba. Nikamwambia umeiba. Umeiba. Si habari si nini nini. Akaingia mtoto mmoja akasema kweli ameiba, kaficha pale. Akaenda akafichua pap, ameishika namna hii. Akaambiwa acha wizi, utakufa. Mambo yapo. Hasa mtu wa namna hiyo anaaminikaje? Anaaminikaje mbele za Mungu? Kipindi hicho wenzake tunachukua hizo sadaka, tunauza hadi magari, tunauza hadi hivi, yani kwa ajili ya kazi ya Mungu iende, yeye anaenda kuiba. Haaminiki. Sasa kuna wanaoiba kwa staili hiyo, kuna wanaoiba sadaka za fungu la 10 kutoka kabla hawajazitoa wanaziiba. Kuna wengine Mungu amewabariki ili wafanyike baraka na wenyewe hawajabariki watu, kwa na wenyewe wameiba. Jumla yake ni nini? Kila tunapoomba maombi ya kupelekwa hatua mpya, tunapoomba maombi ya utukufu hadi utukufu, unakuta wewe hayakushikilii kwa sababu hauaminiki. Huwezi ukapelekwa utukufu mpya kama utukufu mdogo ambao Mungu ameuachilia kwako hadi fungu la 10 umeiba. Mmoja akaja akaniambia, baba, nina madeni, nina madeni mpaka nachanganyikiwa. Nikamwambia hauaminiki na Mungu. Ambia ni baba, nakopa kila kitu nakopa. Nikamwambia huaminiki na Mungu. Nikamwambia wewe unatoa fungu la 10 na lenyewe wanakopa. Yaani haliji kwa sababu na lenyewe amefanya nini? Hauwezi ukawa mtu hauaminiki kiasi hicho alafu katarajia kubarikiwa. Kanisa la leo changamoto kubwa sio kumwamini Mungu. Watu wako kwenye imani kubwa sana kumwamini Mungu. Changamoto ni wao kuaminiwa na Mungu. Oh, jirani yako hana kesi ya kumwamini Mungu. Anamwamini Mungu. Hata akiumwa anaenda kwa mchungaji. Ambia naomba niwekee mikono. Sema neno tu nitapona. Sawa sawa. Hana shida kwenye imani. Yeye kuaminika sasa. Yeye kuaminika. Nataka mtu mmoja afungue mlango kupelekwa viwango vipya.
Amen.
Mlango huo utafunguliwa kwa namna gani? Tengeneza mazingira jioni ya leo kuaminiwa. Uko tayari? Tengeneza mazingira ya kuaminika na Bwana. Akikupa milioni 20 akikwambia peleka, peleka. Akikupa milioni 5 akikwambia peleka, fanya nini? Peleka. Utafungua mlango tele. Wangapi wanataka kufungua milango ya utele mahali hapa? Kama unataka Bwana akutumie katika new dimension. New dimension. Ukitaka Bwana akutumie katika viwango vipya, leo tengeneza kwenye kona ya kutokuaminika. Utengeneze leo, tutaingia kwenye toba. Umwambie Bwana Yesu ni rehemu. Nimekuwa mimi sio mwaminifu. Mimi nimekuwa mwizi. Sio vyote unavyonipa huwa navipeleka, vingine huwa navila. Ninaomba unisamehe, tuanze upya. Na ukubali kuanza upya. Yaani haiwezekani. Kuna wana HVC hawana hata bahasha ya fungu la 10 pale. Kuna wengine wanatuchafulia tu bahasha fungu la 10, unaandika jina lake hadi mwisho wa mwaka hajawahi hata fungu la 10 na bahasha imeandikwa jina lake. Mnaichana, mnaanza tena upya. Ni mara ngapi Mungu alikubariki kiasi kwamba fedha uliyobarikiwa ungeweza kuwa partner wa rent ya mahali hapo? Ni mara ngapi Mungu amekubariki kupitia alichokubariki ungeweza kufanya kazi ya ufalme, hata kuipeleka injili Mwanza? Ni mara ngapi Mungu amekubariki? Mara ngapi? Ni mara ngapi umekuwa mwaminifu? Jambo hilo nataka uende ukamwambie Bwana Yesu, Unirehemu. Umwambie Bwana Yesu, kumbe nilijizuilia mwenyewe. Baraka nilizifunga mwenyewe. Nataka uanze na upya leo, uanze na mimi upya leo. Alafu uone kama hautapelekwa kwenye utukufu mpya. Lazima mtu mmoja akatae kuwa mwizi. Lazima mtu mmoja akubali kuanza maisha mapya ya kuaminiwa na Bwana. Swali linakuja, je, Mungu akuamini kwa kiwango gani? Swali hilo, Mungu akuamini kwa kiwango gani? Apitishe shilingi ngapi kwako? Hello. Jisemeshe tu. Apitishe shilingi ngapi kwako? Aha. Paza sauti, apitishe shilingi ngapi kwako? Trilioni, mwingine? Bilioni, mwingine? Sema, jitamkie. Unaogopa hata kusema kwa Mungu? 200,000. Kodi yenyewe haitoshi. Unasemaje 200,000? Unajua bilioni inabidi ulete fungu la 10 shilingi ngapi? Milioni uibebe. Uombe akaunti ya kanisa useme hivi, nimekuja kutoa milioni ngapi? 100 kwa ajili ya fungu langu la ngapi? Uko tayari? Yaani kabla nataka uiangalie ile ya fungu la 10 kwanza. Yaani kabla hujamuomba Mungu akupe bilioni, upo tayari kutoa hiyo milioni 100? Kuliko yani mwambie Mungu, kwa kweli hata kabla hujanipa sipo tayari. Sawa sawa. Kwa sababu lazima ujifunze ili Mungu anaangalia nia, anaangalia wazo lililopo ndani ya moyo wako, analibariki wazo. Anaanza kubariki wazo kwanza. Kuna watu wana shauku ya Mungu ya kufanikisha mambo. Kuna watu roho zao, yani kuna watu mambo yao huko ndani wanapambana. Kwa nini asiaminiwe? Kwa nini asiaminiwe? Kuna mtu hatulii kwa ajili ya kazi ya ufalme. Hatulii. Kwa nini asiaminiwe? Mungu anaangalia mawazo yako. Unahukumiwa kwa mawazo yako. Haleluya. Yaani Mungu anawaza vipaumbele vyako. Ukitaka kuanza Mungu, hebu anza kugeuza vipaumbele kwenye mawazo yako kabla hazijaja, kabla hazijaja, kabla hazijaja. Tuone unapiga piga miguu kwamba zingekuwepo ningefanya kitu fulani. Lakini hata hicho kidogo ulicho nacho tuone kwanza kinafungua milango ya vitu vikubwa. Yaani mimi nikipata milioni 20 mimi, kwani hiyo shilingi 10,000 wewe? Mbona umeshindwa kutoa 1,000? Kama shilingi 1,000 umeshindwa kutoa fungu la 10, utaweza kutoa milioni 1 wewe fungu la 10? Maana yake nini? Bado haujafika viwango. Hebu fungua milango. Fungua milango ya kubarikiwa. Kuna mtu mmoja anaelewa. Kwa siku tumegundua kwamba si kila maombi yanamhusu mtu. Amen. Mpaka ufungue milango. Unaweza kusimama kwa miguu yako sasa.